Habari zenu wadau wangu. Leo nina mzigo wa iMac ama unaweza kusema ni Apple computer. Sasa kama unatamani kuzifahamu vizuri zaidi, sio mbaya. Hakikisha unakaa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii ili nikufahamishe mengi kuhusiana na hizi kompyuta. Lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe ili usipitwe na video mpya ambazo nakuwekea kila siku. Lakini pia kwa wewe ambaye utakuwa unazihitaji, unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0656 94 81 90. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Lakini pia ukihitaji kunipigia unaweza ukanipigia kwa namba hiyo hiyo. Sasa kama nilivyokuahidi kukuelezea, sasa wacha nianze kukuelezea kuhusiana na hizi iMac. Sasa kama nilivyokuelezea, hizi jamani zinaitwa iMac. Inawezekana unajiuliza hichi ni nini? Hii jamani ni kompyuta. Hivi ambavyo unavyoiona tayari ni kompyuta kamili, na kama unavyoona ina RAM, ina hard disk ndani kama hii ambayo ninayo hapa ina 2 terabyte ndani. Na hivi ambavyo unavyoiona hivi, hii tayari ni kompyuta kamili, sio kioo kitupu. Hii ni kompyuta kamili. Hizi hazina mashine ya nje, mashine yake imo ndani kabisa kama unavyoona. Hii ambayo nimeshika ina 2 terabyte, kwa maana hiyo ni hard disk kubwa sana na umbo lake ni simple tu. Sasa hizi iMac ni nzuri kwa kuweka ofisini, kama utakuwa na ofisi, una library, hata wewe mwenyewe tu nyumbani, sio mbaya. Ni kompyuta ambayo unaweza kuweka mazingira yote. Lakini pia kabla hujanunua iMac unatakiwa uzingatie kwamba hii ni kompyuta ambayo inaendana na mwaka na pia inaendana na version. Kwa maana hiyo, kabla hujanunua inabidi ujue kwamba kazi yangu mimi nahitaji nifanyie kitu gani. Kwa maana hiyo utasema kwamba nahitaji ya mwaka fulani ili nifanyie kazi yangu vizuri kabisa, na vyema ukafanyia utafiti kabla hujanunua iMac, kwa sababu hizi kama nilivyokuelezea zinaendana na mwaka na version pia. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba iMac una uwezo wa kutia window ya OS, lakini pia kama utakuwa unahitaji kuchange kwa window ya kawaida, basi una uwezo wa kuweka window ya kawaida. Na kama utakuwa unahitaji ije katika mfumo huo, basi utaniambia kabisa ni kuwekee window ya kawaida ili ije ikiwa na mfumo wa PC za kawaida. Lakini kwa picha, ama naweza nikasema kwa wale watu wa grafiki, hizi ni kompyuta sahihi zaidi kwenu, kwa sababu ni kompyuta ambazo zina picha nzuri sana sana sana. Na pia kwa wale ambao wanahitaji, basi mzigo umebakia ni mchache sana, na kama unavyoona ukija kwenye upande wa housing, hizi kompyuta ziko vizuri kama unavyoona, shape imetulia na isitoshe ni sio kompyuta ambayo ina mambo mengi, kwa sababu mashine zake zimo ndani tayari. Kwa maana hiyo, kama utakuwa unahitaji, namba yangu ni hiyo ambayo nimekupa, na mzigo uliobakia ndio huu hapa ambao nakuonyesha hapa. Na kama unavyoona ni kompyuta ambayo ukiweka kazini, dukani, ofisini, ni kompyuta ambayo inatulia kiukweli na iko simple. Hivi ambavyo unaiona ni kompyuta kamili, hivi ambavyo unaiona. Wewe unatafuta keyboard, mouse, power unatumia. Usisahau kusubscribe kwa video mpya. Usisahau kusubscribe na kulike na